Naam, shukran kwa kuungana nami mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kamati ya Bunge kuhusu elimu imependekeza kuwepo na mashauriano kati ya walimu, wazazi na wanafunzi kama njia moja ya kukabiliana na ongezeko la visa vya utovu wa nidhamu shuleni. Aidha, pia kamati hiyo imependekeza kupunguzwa kwa idadi ya shule za bweni nchini ili kuhakikisha wazazi wana muda wa kutosha wa kukaa na watoto wao na kuwafunza maadili mema. Haya yanajiri wakati visa vya wanafunzi kuteketeza mali shuleni vikiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini.
To curb the unrest in our schools, the National Assembly Committee on Education and Research recommends that 1. A serious dialogue between parents, teachers, and students be carried out through the students' representatives and student councils. 2. Regular testing and permission by heads to test students suspected of drug abuse in schools. 3. Progressively reduce boarding schools to allow parents have more time with their children. 4. Guidance and counseling departments to be mainstreamed and strengthened in schools by employing qualified counseling staff or training teachers in guidance and counseling. And 5, the government should disburse capitation funds to schools on time for schools to provide and pay for essential services on time.
Treasury, National Assembly and Ministry of Education to immediately explore ways to provide conditional grants to support universities to clear outstanding debts such as pension, SACCO deductions, and any future NHIF deductions. Further, implement the policy on public-private partnerships, PPP, for development of projects where revenue is guaranteed for investors, as well as fast-track the process of approval of MOUs for research through exemption by a cabinet memo.
Na mtazamaji, na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kukomesha ukeketaji, vijana wamekuwa mstari wa mbele kuwahamasisha watoto wa kike dhidi ya tamaduni hii ya jadi na ambayo haina manufaa. Elvis Kosgei amezungumza na baadhi yao kutoka kaunti ya West Pokot.
Shukran sana mtazamaji, tunajia katika eneo la Kapenguria ya kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo nitahusisha vijana hasa kwenye mchakato wa kampeni dhidi ya ukeketaji ambayo hapo kesho ni shughuli ambayo baadhi ya wadau wanaohusika wakiwemo viongozi wa upeo wa kitaifa watakuwepo ili kuhakikisha kwamba wanaadhimisha siku hiyo ambayo ulimwengu utakuwa unaadhimisha rasmi. Asante sana kwa kujiunga nasi. Naona kwamba hivi sasa kuna kikao cha vijana na tunaona kwamba vita dhidi ya ukeketaji imekumbwa na changamoto nyingi, lakini je, labda majukumu ya vijana hasa wasichana ni yapi hasa kwenye mchakato mzima?
Asante sana. Naitwa Domtila Chesang. Mimi ni mwanaharakati, napiga vita tohara ama ndoa za mapema na ukeketaji katika jamii yetu ya Pokot. Mimi ni mkaaji wa hapa, na siku ya leo ni kweli tumeungana kama vijana kutoka nchi nzima. Kuna vijana kutoka masehemu mbalimbali, lakini tuko hapa kwa lengo moja. Lengo letu ni kumaliza ukeketaji not only katika Pokot but also in the other 22 hotspot counties. Na juhudi yetu kama vijana swa bote wavulana na wasichana ni ku make sure kwamba hii ni generation yetu, hii ni wakati wetu. Wale ambao wanakatwa ni vijana, wale ambao wanaafektiwa directly ni vijana. Sisi ndio ambao tuko katika mstari ya mbele kuweza kukumbana na yale madhara ambayo yanatokea na ukeketaji. Ndio maanake tumejihusisha siku ya leo tukasema kwamba sauti zetu, zile kazi ambazo tunafanya, some of us tumesomea different professions, lakini tumeziweka aside. Why? Because tumeona kwamba watoto katika wa generation wanapitia mambo ambayo hayawezi semwa kwa sababu ni unyama. Ukeketaji ni unyama. Ukeketaji inanyima mtoto wa kike haki yake kama binadamu, yani human rights. So hatuwezi kaa nyuma kama vijana, hatuwezi tukakaa chini, hatuna wakati, hatuna muda ya kuweza kudeliberate, kudiscuss, kukaa kwa conferences. No, we are here to make sure kwamba sauti zetu, our actions zinaweza kuchangia katika kumaliza ukeketaji katika Kenya because of the president directive ambaye alisema kwamba FGM must end by 2022. So pia tunajaribu kufanya bidii ku make sure kwamba tuna achieve ile directive before that time. Thank you.
Asante sana. Wacha tumuhusishe kijana mmoja kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Jina langu ni Kevin Ruto, natoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Vijana wako na jukumu kubwa sana katika hii harakati ya kumaliza FGM by 2022. Kazi yetu kubwa ni kwamba vijana hasa wavulana wanaonekana ni kama wao ndio watumizi ya hii mambo ya FGM. So tunaelimisha vijana hasa wavulana kuhusu hii madhara ya FGM, na pia ukielimisha kila kijana, kwa sababu kila familia yote inayo kijana mmoja ama wawili ambao wameenda shule. Unapoweza kutuma hiyo ujumbe kwa kila hiyo familia, tuna uhakika kwamba FGM itaisha by 2022.
Asante sana. Wacha tumalizie kaunti ya Migori. Hali namna gani kule, mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba jamii inahamasishwa dhidi ya ukeketaji?
Kwa majina yangu naitwa Joel Mwita, nimetoka kaunti ya Migori, Kuria, ambapo ndipo nimetoka maeneo ya Kuria, ambapo ndo hiyo sehemu ukeketaji umezidi sana. Lakini nikiongelea suala la vijana kuhakikisha kuwa tumekomesha ukeketaji, hiyo ni kuongea kuwa kama sisi vijana wa kiume pia tunafaa kukuja pamoja kuonesha kuwa dada zetu jinsi ambavyo waliumbwa wako sawa, ni warembo na wanafaa katika kila matumizi. Tuseme kuwa wakikeketwa ndio wazuri sasa wa kuolewa? Pana, jinsi ambavyo waliumbwa wako sawa na wanafaa kuishi hivyo, na tu embrace jinsi walivyo. Na katika vijana tumekuja pamoja kuhakikisha kuwa tunakomesha ukeketaji. Ni janga ambalo ni la wote, sio la jinsia moja tu ya kike, ama ni la wamama peke yake, ama wadada, ama watoto wale wadogo. Hapana, ni jambo ambalo linahusisha watu wote kwa jumla. Na sisi kama vijana, sisi wenye nguvu, tukuje pamoja, tuwasupport wanadada wetu, tuwasupport kina mama, na tupinge dhuluma yoyote ya kuhakikisha kuwa mwanadada, mama zetu wako katika sehemu salama.
Asante sana. Naam, ndio kauli mbiu wanasema kwamba ya bodi ambayo inahusishwa na masuala ya ukeketaji ni pamoja tukomeshe ukeketaji. Kwa hiyo mnamo hapo kesho itakuwa ni siku mahususi ambapo vilevile wazee kutoka jamii ya Pokot Magharibi watakuwepo pamoja na vijana, ili kwa kauli moja waseme kwamba pamoja watakomesha ukeketaji. Toka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na urejeshea pale studio.
Bila shaka mtazamaji, ni jambo la kutia moyo sana kuona wanaume pia nao sasa wanashabikia swala hilo ambalo limekita mizizi sana na hususan katika jamii za wafugaji. Tukisalia papo hapo ni kwamba kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo baadhi ya wakazi wanaendeleza tamaduni ya ukeketaji. Ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku ya vita dhidi ya ukeketaji, imebainika kuwa mbinu ya ukeketaji katika kaunti hiyo imebadilika na sasa watoto wa umri wa miaka 5 ndio wanaopashwa tohara. Ili kukabiliana na tamaduni hii inayopitwa na wakati, serikali imeanzisha kampeni inayolenga wanaume pamoja na wanawake ili kukomesha ukeketaji. Kampeni hii imeng'oa nanga katika kijiji cha Isara, Kajiado Mashariki.
Hii.
Nabo nabo.
Moja moja.
Tumeona tumekuwa tukipigana na vita ya ukeketaji kwa miaka nyingi sasa na hatujai faulu. Manake tumekuwa tukiongea na kina mama na wasichana. Tukashangaa mbona hatujafaulu. Tukajua ni kwamba hatutawahi faulu hadi tulete vijana na ambao kesho kutwa ndio watakuwa wazee wanaoa hawa wasichana, na tulete pia baba zao.
Hii kampeni ya ukeketaji tunawaambia vijana wanaume kwamba ukeketaji hausaidii kitu chochote, na ukeketaji inamgandamiza yule mwanamke, inamuua yule mwanamke ili asikaweze kufikia malengo yake katika maisha.
Na tunataka kuhakikisha kwamba hapa Kajiado tutamaliza ukeketaji wa wasichana, na tunaomba sana chiefs na watu wote wa serikali waungane na sisi.
Na sisi kama vijana tumefurahi na tuko tayari kueliminate FGM in this Kajiado East and Kajiado County.
Wasichana wadogo, hata saizi tunaambiwa hata wasichana umri wa miaka 5 wanafanyiwa ile mambo ya ukeketaji, na ndipo tumesema tunataka tuendeleze hii sensitization campaigns katika not only Kajiado but across the country.
Na to make sure that mambo ya ukeketaji umeshindwa kabisa.
Naam, tugeukie elimu sasa ambapo wazazi katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kuhakikisha kwamba watoto wao wana nidhamu ili wasivunje sheria za shule licha yao kuwa wamepashwa tohara na kupewa jukumu jipya katika jamii. Kulingana na kamishna wa kaunti Abdrizak Jaldesa, wanafunzi wengi waliopashwa tohara wakati wa likizo ndefu wanafikiria kwamba wao sasa ni watu wazima, jambo ambalo limechangia katika utovu wa nidhamu shuleni.
Kuna vijana wengi ambao wamepitia mambo ya tohara, na hapa tunaelewa kwamba katika utamaduni vijana wakipitia mambo ya tohara sasa wanakuwa sasa ni watu wazima. Yangu tu ni kusema kwamba hiyo isi conflict na mambo ya masomo, kwa sababu upande ya culture unaweza kuwa sasa umeruka umekuwa mtu mzima, lakini kuna yale ambayo yanatakikana mwanafunzi yote afuate in terms of nidhamu, in front of mambo ya kufuata sheria ya shule na desturi, ili mazingira ya kusoma shule ikuwe sawa. Wale ambao pia kwa bahati mbaya pia wamekuwa pregnant wako na nafasi ya kuendelea na masomo yao, wasiwekwe katika manyumba, wakuje wasome. Siku ya kufungua watapatiwa ruhusa kidogo na waendelee na masomo yao.
Na tathmini ya baraza la mitihani nchini KNEC imeonyesha athari ya wanafunzi kusalia nyumbani kwa muda mrefu wakati wa janga la korona ni chanzo cha matokeo duni ya mjarabu uliofanywa na watahiniwa kutokana na kutojiandaa vizuri. Wanafunzi walipokuwa nyumbani kwa likizo ndefu walikabiliana na changamoto nyingi na wengi wao hawakufanikiwa kuendelea na masomo yao wakiwa nyumbani.
I'm well prepared for the exams in August because during the corona period, I used to send questions through WhatsApp to my teacher. Whenever I get difficult questions, I send them and I get answers.
We've created some groups like in WhatsApp. We have different courses that have created groups in WhatsApp. So for us, we do send questions there. We discuss them through WhatsApp. We get the answers, and when we come back, we discuss them together with others who are not yet in WhatsApp.
What we are doing here is it's part-time. It's what we learn from time to time. That is because of when COVID-19 came, it was now time that you don't know what to do, you don't have anything to do, so you have to learn maybe one or two things. And that is why we have a part-time, we take part-time lessons in the agriculture field.
Nimejua mbinu nyingi za ukulima, naweza lima kwa sasa hivi, naweza kukama ng'ombe, naweza kuuza maziwa. So na nimeona ya kwamba ukulima una faida nyingi sana.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Mitundwe eneo bunge la Lari kaunti ya Kiambu wanasimulia hali ngumu ya maisha kwa miaka mingi kutokana na ukosefu wa umeme katika kijiji chao. Wazazi wengi wanaeleza kuwa wanafunzi wengi wameathirika kiafya kutokana na matumizi ya taa zinazotumia mafuta taa kusoma nyakati za usiku.
Tu na giza tu na hii moto hii na mshumaa.
Shida ile tunayo ni shida ya stima, na tunaambiwa ni transformer, tumedanganywa, tunaambiwa ilipeanwa ikaenda Kimende, yenye ingine ilikuwa imepeanwa hapo awali ilienda, hatujui kule contractor amepeleka. Na ndio unaona tunahakisha hata vizinga ili tuone nazo wakati ukikosa mafuta. Hii gharama ya mafuta iko juu zaidi.
Sisi wenyewe tuko hivyo ndivyo tulifanya, tukagojea mpaka wa sasa. Wiring zetu hizo wiring zote zinaharibika, vile hatuna stima, hata security yenyewe hamna. Manake huwezi ukatembea hapa na pale pengine kama uko na freedom, unaogopa.
Turejee humu jijini ambapo halmashauri ya huduma za jiji la Nairobi NMS imefanya ukaguzi kwa magari ambayo yamepewa kandarasi ya kukusanya taka katika kaunti ya jiji la Nairobi. Magari yaliyokaguliwa ni ya kampuni tofauti za kibinafsi na kila kampuni imepewa zabuni ya maeneo maalum itakayosafisha. Mrundiko wa taka jijini umekuwa kero kwa mji huu kwa muda mrefu, huku wanasiasa wakitumia dosari hiyo kufanya kampeni zao kila wakati wa uchaguzi. Magari yaliyokaguliwa yatawekwa alama wiki ijayo ili wananchi waweze kuyatambua kwa urahisi.
The process for inspection has been tedious. It was vigorous. It took us close to 3 hours now nearly. From 6 a.m. we were here with our vehicles branded. They were checking everything one by one, looking at vehicle condition, the number of loaders you have, whether you have canvas to protect the garbage from spilling over when the vehicle is on the road.
We are hoping that we will move to the next step so that we can be able to start what we are mandated to do. So we are not expecting it to take longer than necessary. But after signing the contract, I think we are good to go.
Na tukiachana na hayo ni kwamba waziri wa kilimo Peter Munya yuko katika kaunti ya Embu ili kupigia upatu mswada wa kahawa ambao kwa sasa unahusisha umma. Wakulima wa kahawa kaunti hiyo wanatarajiwa kutoa maoni yao kuhusu mswada huo. Awali Waziri Munya alizuru kaunti za Kirinyaga, Nyeri na Murang'a.
We need to go back, Mheshimiwa Munya, kuweza kujua what went wrong, and I'm happy you're sitting on that seat to ensure that we make the necessary changes. Yani tuweze kuweka reform irudishe pesa kwa mkulima. And to begin with ni kuangalia mambo ya management ya mafactory na kuhakikisha kwamba kahawa wetu na factory zetu zinakuwa managed vizuri. Mambo ya marketing ya kahawa iwe transparent kama vile tumefanya ya majani chai. We want to know by the time kahawa itoke ile gate ya hii factory, tuwe tunajua ikiuzwa inauzwa bei gani kwa kilo na ni grade gani na imenunuliwa na nani kwa pesa ngapi, because we have brokers ambao wako katikati ya mkulima na market. Unakuta broker is richer than the farmer.
Na kampuni ya Greenland Fedha ambayo inamilikiwa na halmashauri ya chai nchini KTDA imetoa kima cha shilingi milioni 13 kwa wakulima wa chai ili waweze kujiinua kutokana na athari za janga la korona. Kulingana na meneja wa kampuni hiyo Ann Gadhuku, waliorodhesha kampuni 12 za chai kote nchini ambazo zitanufaika na uhisani huo kwa kuhakikisha zina maeneo ya kunawia mikono na barakoa ambazo zitatolewa kwa wakulima katika maeneo hayo.
So maybe the Green and Feather, in partnership with KTDA Foundation and KTDA Management Services, has entered into a partnership to do some level of response for the farmers. So this is a grant from FMO, 100,000 euros, and it's meant for the farmers. The objective is to be able to create awareness about COVID-19 and also sensitize farmers about their adherence to the COVID-19 protocols. We are also trying to ensure there's safety for the farmers and they are complying with COVID even as they continue to pluck their tea.
We are very thankful for what the services we are getting from our partners. We as farmers, we are really very thankful for what you have done today. Umesaidia wakulima, at least we can now afford to sanitize ourselves before and after we have delivered our green leaf.
They will reach all the farmers, and of course, we've already identified the buying centers that are going to get them during this first batch, and the remaining will have to be given when we receive the second batch.
Na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amepongeza hatua ya wauguzi katika kaunti hiyo kurejea kazini, akisema baadhi ya matakwa yao hayangeweza kutimizwa na serikali za kaunti. Oparanya amesema hawatachukulia hatua wauguzi waliorejea kazini licha ya kuwa koti ilikuwa imesema mgomo huo ni haramu na kaunti kuahidi kuwatimua kazini. Aliyasema haya alipopokea msaada wa vifaa na mashini za matibabu za zaidi ya shilingi milioni 10.
For those who have decided to come back, you are free to come back. And we hope that in future you will embrace dialogue if there are issues that need to be resolved. And remember, county government of Kakamega is an independent county government. So I will expect that in future, if there are issues, raise issues that affect Kakamega County, and not issues that will affect national government that we have no control over. We are committed to providing high quality health care, and we have done that by ensuring that at least 30% of our budget go to health care. And this is not small money, this is quite a lot. We have come up with a special fund, health fund, which we are operationalizing very soon.
Naam, tuelekee Uasin Gishu sasa ambapo wakulima katika kaunti hiyo wameshauriwa kukumbatia ufugaji kama njia moja ya kuimarisha mapato yao. Akizungumza katika kituo cha kilimo cha Chebororwa baada ya shughuli ya kupiga mnada mifugo, gavana wa kaunti hiyo Jackson Mandago amesema wakulima wanaweza kupata mapato mengi zaidi kupitia uuzaji wa mifugo na bidhaa zao kama vile maziwa na mayai ikilinganishwa na upanzi wa mazao kama mahindi. Mandago aidha amedokeza kuwa kaunti ya Uasin Gishu imeweka mikakati ya kuwasaidia wakulima kupata mbegu bora ya mifugo, mojawapo ikiwa ni kutenga bajeti itakayofanikisha mpango huo.
The purpose of this auction mainly is actually to sell to farmers quality breeds of livestock for purposes of them improving their breeds and their livestock at home. Every year we do an auction here in Chebororwa to empower our farmers in the neighborhood and also within the county and the neighboring counties. Remember, ATC Chebororwa as a training institution serves farmers from all over the region.
Na mtazamaji, na sasa niruhusu nimeze kopo la maji kwenye mapumziko yetu ya kwanza kabisa hapa Mbiu ya KTN. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, usiende mbali.